Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba tu siku ya leo nizungumze neno au jambo ambalo litakusaidia wewe Mkristo ambaye unampenda Mungu na ambaye unamwamini Mungu. Hii itakusaidia sana. Nimekuwa nikipigiwa simu na watu wengi wakinitaka niwasaidie katika maeneo ya kiuchumi, wakinitaka niwaombee kuhusu habari ya uchumi, kwa maana kwamba hali yao ya uchumi ni mbaya na wanahitaji kuona Mungu akiwashika mkono na Mungu akiwasaidia. Na naomba leo nifundishe uchumi unaoletwa na Mungu. Naomba tu unisikilize kwa makini sana, itakusaidia sana wewe Mkristo, wewe mtu wa Mungu, wewe ambaye sio mshirikina, wewe ambaye sio mchawi. Wewe unisikie kwa makini, itakusaidia. Nifundishe uchumi unaoletwa na Mungu au utajiri unaoletwa na Mungu. Nyinyi wote ambao huwa mnanipigia simu, ambao mnahitaji kuona Mungu akiwasaidieni katika uchumi, basi naomba hapa mnisikilize. Kuna watu hapa nitawatumia kama mfano kwenye Biblia ambao ni matajiri na Mungu amewainua kiuchumi au kifedha wakawa watu wakubwa sana. Nitawatumia hapa. Nitamtumia Abrahamu. Abrahamu alikuwa ni tajiri sana, alikuwa yuko vizuri kiuchumi. Nitamtumia hapa tuangalie Abrahamu yeye katika uchumi amefanikiwaje, au Mungu amewezaje kumuinua yeye na uzao wake. Lakini pia tutaangalia pia na Yakobo. Naye pia alikuwa ni tajiri mkubwa sana, ambaye ndio Israeli ya leo hii, ya mtu mmoja anaitwa Yakobo. Kwa hiyo tutaangalia hawa watu wawili, lakini pia wa mwisho tutamwangalia Yesu naye amesemaje kuhusu habari ya uchumi. Naomba unisikilize kwa makini sana. Ninaomba nianze na kukusomea kitabu kile cha Mwanzo sura ya 14, lakini wewe ukiwa na muda isome hii yote. Mwanzo sura ya 14, soma na sura ya 15, soma na ya 16, alafu soma na ile ya 17. Ndio utaelewa hapo kuhusu habari ya uchumi sasa. Utaelewa hapo. Mwanzo 14 nitaanzia mstari ule wa 14, alafu nitakuwa nikirukaruka. Nasema, Abrahamu aliposikia kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 314, akawafuata mpaka Dani. Akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Mstari wa 16 anasema, naye akarudisha mali zote, akamrudishia na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Lutu alikuwa ametekwa. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma, akatoka amlaki katika bonde la Shawe, ndilo bonde la mfalme. Mstari wa 18 anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Anasema akambariki akasema, Abrahamu na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Mstari wa 20, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Jambo la kwanza, Abrahamu ameanza na kutenda wema. Abrahamu ana ndugu yake anaitwa Lutu, amezaliwa katika nyumba moja. Ndugu yake akawa ametekwa, yeye pamoja na nyumba yake na familia na watoto na wanawake na watu wengine wakachukuliwa. Kumbuka Lutu na Abrahamu walitengana. Kwa hiyo katika kutengana Lutu akaenda kutekwa. Kumbe baraka ya Lutu ilikuwa kwa Abrahamu. Alipomwacha tu Abrahamu akaenda katekwa. Lakini kwa sababu Abrahamu alikuwa ana moyo mwema, ana moyo ulio mwema, aliposikia ndugu yake ametekwa akaenda akamkomboa. Sikiliza, jambo la kwanza la Mungu kumuinua mtu katika uchumi, lazima awe na moyo ulio mwema, moyo wa kupigana na ndugu zake, kuwapigania ndugu zake. Narudia tena, msikilize hapa. Abrahamu akaenda akapigana kumwokoa ndugu yake, Alipomwokoa, Melkizedeki akaja akambariki. Melkizedeki akaja akambariki Abrahamu. Alafu Abrahamu ndio akatoa zaka yake, akatoa sehemu yake ya 10 pale. Lakini kabla ya kutoa, huyu kuhani alimbariki Abrahamu. Kwa nini kumbariki? Kaona moyo ulio mwema. Kauonea wapi? Ameenda komboa ndugu yake, akachukua na zile mali za Lutu na akamrudishia mali zake na watu wake na kila kitu, na hakuchukua chochote, akarudisha. Melkizedeki anakuja anambariki. Baada ya hapo sasa anatoa sehemu ya 10. Matokeo ya kutoa sehemu ya 10, unaenda sura ile ya 15 mstari wa kwanza, anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Baada ya kutoa zaka kwenye madhabahu ya Melkizedeki kwa kuhani aliye mkuu, kuhani wa Mungu aliye juu sana, alipotoa tu pale hivi, sura ya 15 hapa, Mungu anamtokea Abrahamu katika njozi, anamwambia mimi ni thawabu yako na ni ngao yako. Ukienda hapa mstari wa 3, Abrahamu analalamika, anamwambia Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Abrahamu anaambia Mungu, pamoja na haya yote lakini hukunipa uzao. Ukienda sura ile ya 17, Mungu anafanya agano na Abrahamu la kumbariki. Kwa nini? Cha kwanza, moyo mwema wa Abrahamu. Cha pili, zaka. Mungu anafanya agano. Lakini pia haikuishia hapo. Mungu anampa Abrahamu mtoto anaitwa Isaka. Alafu Mungu anamwambia nitolee sadaka huyu, iwe ni sadaka ya kuteketeza. Baada ya kufanya tu vile, nini ambacho inatokea? Mungu anambariki sana Abrahamu. Abrahamu anakuwa ni mtu mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ya moyo mwema wa Abrahamu na utoaji wake wa zaka. Nikwambie wewe ambaye muda huu unapitia hali ngumu ya uchumi, unapitia hali ngumu ya maisha katika mali, katika uchumi, solution according to the Bible, uwe na moyo mwema. Cha pili, uwe mtoaji. Hakuna anayefanikiwa duniani katika mali, katika utajiri kama sio mtoaji, kama hana moyo mwema katika Mungu. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Watu wote wa Mungu waliofanikiwa katika engo ya mali na kumiliki, ukiwachunguza wana moyo mwema wa kimungu. Cha pili ni watoaji wa nini? Wa zaka na sadaka. Kwa hiyo kama unafikiria kufanikiwa, unafikiria kuwa tajiri, unafikiria kuwa na uchumi ulio mwema na kabisa unahitaji Mungu akutendee, kitu cha kwanza lazima uwe na moyo ulio mwema. Cha pili lazima uwe ni mtoaji. Abrahamu alikuwa ni mtoaji. Hata kama ukaamua mimi leo hii nataka kwenda kule kwa shetani, nataka baraka za Ibilisi, lazima uwe na roho mbaya kwanza, alafu uwe tayari kujitoa kwa ajili ya Ibilisi. Iko hivyo. Narudia tena, narudia tena unielewe. Hata kama umeamua leo hii mimi nataka niende kwa Ibilisi, na ni hivyo hivyo ataangalia moyo wako. Je, una moyo mbaya? Una roho mbaya? Kweli huyu ana roho mbaya, sawa. Je, wewe ni mtu wa kujitoa kwake? Ibilisi pia ana sadaka zake, ndio ile makafara yale, muane nye kwa nyie, ukaue baba yako, mama yako, ndugu zako, kuwa albino hawa, kuwa watu wenye ulemavu, kuwa wanawake, yani kuwa viongozi. Ndo yani hiyo ndo sadaka ya Ibilisi. Ya Mungu, cha kwanza naangalia una moyo mwema. Cha pili ni mtoaji. Bwana asifiwe sana. Hebu tumwangalie na mtu mwingine alafu nije niongee hapa kwa ujumla. Mwanzo 28, nianzie kusoma mstari wa 20 alafu nitaishia mstari ule wa 22. Tunaangalia watu ambao Mungu amewafanikisha, Mungu amewainua. Ndio hawa ambao tunawaangalia katika uchumi. Tunaangalia wao imekuwaje wakafanikiwa. Mwanzo 28 mstari ule wa 20 nasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu ukiwa pamoja nami Akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Ametoa wapi Yakobo mambo ya sehemu ya 10? Ametoa kwa babu yake Abrahamu. Na ukweli baadaye hii story ukisoma, Yakobo anakwenda kwenye nyumba ya Labani kule, anakuwa mchunga mbuzi na kondoo. Baadaye Mungu anampa ufunuo kwamba afanye nini na yeye awe na kondoo wake na mbuzi wake. Anamwambia achukue zile fito azikwangue, alafu wale mbuzi wao wanaangalia zile fito ili wakizaa watoto wa marakaraka watakuwa ni wa kwake, na wale wasiokuwa na maraka wanakuwa ni wa Labani. Bwana akamjaza sana Yakobo, lakini pia akampa pia na mke katika nyumba ile ya Labani. Kwa Yakobo akaja akawa tajiri, lakini kwa sababu alifanya nadhiri ya utoaji wa zaka, Mungu akamtangulia, alafu Mungu akamfungua, na baadaye Yakobo anakuja kurudi anatoa zile makundi ya mbuzi na kondoo. Na kabisa ukiangalia aliyekuwa anampa, alimpa ndugu yake Esau ambaye alichukua baraka yake akampa na akaomba na radhi baadaye huko mbeleni huko. Bwana asifiwe sana. Nini ambacho nakwambia hapa? Hakuna mafanikio ambayo hayaendi na moyo ulio mwema, hayaendi na utoaji. Kwa hiyo hata Yakobo mwenyewe pia anaingia nadhiri ya utoaji wa zaka. Twende tuangalie tena na kitabu kile cha Luka 11, nitakusomea mstari ni ule wa 42. Mstari wa 42. Yesu naye anakisema kile cha Abrahamu, anakisema kile cha Yakobo. Sikiliza, anasema hivi: lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka na mnanaa na michicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili. Unaona moyo ulio mwema, kuacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Anasema iliwapasa kufanya hayo kwanza bila kuacha hayo ya pili. Kwa hiyo ilifaa kwanza mtu awe na moyo ulio mwema. Mtu akifundishwa maadili, maana yake anafundishwa kuwa mwema. Akifundishwa kumpenda Mungu, maana yake anafundishwa kuwa ni mtu mzuri mbele za Mungu na za wanadamu. Na baada ya hapo atoe zaka sehemu ya 10. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ni Mkristo, mtu yoyote ambaye ni Mkristo, unahitaji kufanikiwa, tengeneza moyo ulio mwema. Wapende watu, wapende ndugu zako, penda watoto wako, mpende mke wako, penda mume wako, penda majirani zako, penda watu ambao mnashirikiana wote, penda. Alafu uwe na moyo wa kujitoa, sio umefanikiwa ni wewe mwenyewe tu. Saidia na wale ambao pia wameshiriki kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuangalie kwa mtu ambaye anapita katika hali mbaya ya uchumi. Na kabisa kuna mtu hapa ataniambia, mtumishi, mimi kama zaka natoa, lakini mbona nina hali ngumu? Mtumishi, kama ni sadaka mimi natoa, mbona nina hali ngumu? Mbona hali yangu ni ngumu? Na kusomea kitabu kile cha Malaki 3, nitaanzia mstari wa 9 alafu nitaishia mstari ule wa 11. Anasema, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnanibia mimi, naam taifa hili lote. Anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwamo chakula katika nyumba yangu, ili kiwamo chakula katika nyumba yangu, yani kwenye kanisa au madhabahuni. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Hapa anasema Mungu kwa mtumishi wake Malaki kwamba nyinyi mmelaaniwa, yani nyinyi mna maisha mabaya, maisha yenu ni mabovu kwa sababu hamtoi zaka. Sasa leteni zaka kamili Ili nyumba yangu iwe na chakula. Alafu mkanijaribu kwa njia hii, alafu muone kama mimi Mungu sitawafungulieni madirisha ya mbinguni, alafu niwamwagieni baraka mpaka mkose mahali pa kuweka. Narudia tena, hakuna mahali Mungu amewaambia mwanadamu unijaribu, hakuna, isipokuwa tu hapa kwamba nijaribuni mimi kwa njia hii, alafu muone kama sitawabariki. Leteni katika nyumba yangu, pelekeni sehemu zenu za kumi katika nyumba. Kwa hiyo ukiona kabisa wewe una hali mbaya ya uchumi, mambo yako ni mabaya, ni kwa sababu inawezekana haupeleki zaka iliyo kamili. Mstari wa 11 anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao. Kwa hiyo Mungu atakuondolea waharibifu, atakuondolea madeni, atakuondolea shida, uwizi, utapeli, ulanguzi, ujambazi. Mungu atauondoa vyote, ataondoa. Atakuondolea magonjwa ambayo yanakuja, unaumwa, waenda kule katika hospitali kule unalipa mahela mengi. Mungu ataondoa magonjwa. Familia yako itakuwa sio ya kuumwaumwa ovyo. Mungu ataondoa vyote. Si mimi, Biblia imesema. Sio mimi, ni Biblia ndivyo ilivyosema. Na hata Yesu pia akasema pelekeni. Sasa okay. Kuna mtu hapa ataniambia, mtumishi, mimi natoa zaka. Katika utoaji kuna vitu vinne vya kuzingatia. Jambo la kwanza, uwe mtoaji zaka, utoe zaka. Toa sehemu yako ya 10. Umepata shilingi 1000, toa hapo shilingi 100, peleka. Maana wamtolea Mungu sio mwanadamu. Peleka hiyo shilingi 100, peleka. Umepata shilingi 5,000, toa 500, peleka. Maana haumpi mwanadamu, unamtolea Mungu. Maana anayebariki ni Mungu wala sio mwanadamu. Umepata shilingi 100,000, peleka 10,000. Umepata milioni 1, peleka 100,000. Umepata milioni 10, peleka milioni 1. Umepata shilingi bilioni 1, peleka milioni 100. Maana wamtolea Mungu sio mwanadamu. Na ile zaka inakwenda kanisani kama chakula, watumishi wa Mungu waweze kula na kushiba, ili waweze kufanya kazi ya Mungu vizuri na mambo mengine ya madhabahuni. Ili iweje? Ili wewe ubarikiwe. Kwa nini mtu ambaye hapeleki zaka anakuwa na hali mbaya? Kwa sababu huyu aliyoko labda kanisani, labda ana uhitaji wa kula chakula, ana njaa, alafu hali ile njaa inaungana na wewe, njaa yake mnaishiriki wote, au inahamia kwako. Ogopa sana mtumishi wa Mungu, mpako mafuta wa Mungu awe na njaa ndani ya kanisa, hamfanikiwi, hamfanikiwi kabisa. Ogopa sana mchungaji wako alale njaa na alikuombea na ukafanikiwa, alafu akalala njaa, ile njaa inahamia kwako, inahamia kwako tena kama ilivyo. Kama huyu mchungaji moyo wake unalia, anasononeka, anatafuta atoe wapi fedha, labda apeleke mwanae shule, na alikuombea na ukafanikiwa, kile kilio kinahamia kwako. Yaani ndivyo inavyotembea, kwa sababu Mungu hakubariki kwa kuachilia fedha. Mungu anakupa connection. Okay. Mtu mwenye moyo ulio mwema alafu akawa anatoa zaka, Mungu anamfanyia connection iliyo njema sawa sawa na moyo wake. Narudia tena, sawa sawa na moyo wake. Lakini yule anayemuombea, kwa sababu anamuombea yaliyo mema, watu mitaani wanaguswa, watu katika nchi wanaguswa, viongozi wa nchi wanaguswa, wakupe kazi, wakupe tenda, wakupe biashara. Watu wanavutwa waje wafanye manunuzi kwenye mradi wako, wanaguswa, wanakuja. Kwa nini? Mungu anamwaga hisia mtaani, anamwaga emotion. Watu wakikuona hivi wanakupenda, wanakuja wanafanya manunuzi kwako. Kama ulikuwa una kazi, kazi zinakuja tu nyingi mpaka huwezi, yani hujui sasa, hujui uchukue ipi, nifanye ipi katika hizi, hii au hii. Kama ni ajira, unaitwa kwenye ajira 3 au 5, zote wote hao wanakutaka, hujui sasa hapo uchukue ipi. Kwa nini? Mungu anakuconnect. Sadaka Katika ulimwengu wa roho inakuundia connection. Katika mwili watu wanajisikia kukuchukua. Narudia tena, connection, muunganiko wa ulimwengu wa roho katika mwili, Mungu anakuunganisha, unapata muunganiko. Huu muunganiko unakujaje? Watu wanapata hisia iliyo njema, watu wanafunguliwa fahamu zao, wanafunguka. Hebu huyu mtu tumsaidie, hebu huyu mtu awe ni partner wetu, hebu huyu mtu awe ni mtu wetu, huyu mtu tumwajiri, awe ni mtu wetu. Watu wanajisikia, watu wanakuwa na nia njema na wewe. Ndivyo jinsi Mungu anavyofanya. Haleluya. Mmeenda mahali hivi, mmeomba tenda, unapewa wewe. Kwa nini? Sadaka ulioachilia, moyo wako mwema uliokuwa nao. That's why hata pia Bwana akikuinua, endelea kuwa na moyo mwema ili uzidi kuchochea kufanikiwa kwako. Sasa hawa ambao hawatoi, shida inaanzia wapi? Zile hisia zinaondoka. Ule ufahamu ambao Mungu ameachilia kwa watu unaondoka. Ndio maana kuna mtu kabisa ametoa, alafu kuna sehemu akawa amekatisha. Ile tu amekatisha, ile hisia njema ambayo huyu mtu alikuwa nayo, sasa ghafla na yenyewe inakata. Ule ufahamu ambao ilikuwa akikaa anakukumbuka, anakuwaza, ghafla wazo lile inaondoka. Mungu anampa ubize mwingine, anakusahau. Ile nia ambayo alikuwa nayo, huyu mtu nitamsaidia tu, ile nia inakufa. Kwa nini? Zaka hukutoa. Zaka haukutoa. Hizi ndio principles za kufanikiwa, ndio kanuni za kufanikiwa kimungu, ndio kanuni za kuwa na utajiri wa kimungu, kuwa na uchumi wa kimungu. Sasa hii zaka unatoaje? Unatoa mahali ambako Mungu amekwambia ukatoe. Kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati 14 mstari ni ule wa 23. Anasema, okay, nianzie tu mstari wa 22. Anasema usiache kutoa zaka ya fungu la 10 katika maengeo yako yote ya mbegu yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka, nao utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe. Kwa hiyo hauchagui wewe mtoe sadaka hapa, mtoe zaka hapa. Mungu ndio anakuchagulia. Kuna mahali ukitoa tu mambo yako yanaanza kwenda, yanasonga. Utoe hapo hapo. Kuna watu hapa tangu tu mmeanza kutoa zaka, huduma ya Kristo, mambo yenu yanakwenda. Muendelee hapa hapa. Au tu pia unaweza ukajaribu, hebu leo hapa nisitoe, nitoe sehemu nyingine, utaona mambo inaharibika. Mwingine labda ni mfanyakazi, kila mwezi anapata mshahara wake, anatoa sehemu ya 10, analeta hapa madhabahuni. Hebu siku tu stop, utaona mambo inaanza kuharibika, mambo inaanza kuwa mbaya. Kwa nini? Pale haiangaliwi ile fedha, inaangaliwa moyo. Moyo unakuunganisha, moyo wako unaunganishwa na mioyo ya watu. Mchungaji anavyoomba pale, maneno yale yanakwenda kuunganisha na mioyo mingine ya watu. Sasa huyu mtu mwenye shida ya uchumi, cha kwanza ujiangalie, unatoa zaka? Kama hutoi zaka, kaanze kutoa. Ambia Mungu, nitoe wapi? Ingia nadhiri yako, Bwana ukininua nitakuwa natoa zaka. Nimemsikia mtumishi wa Mungu Stephen Jacob anafundisha leo, ukininua nitakuwa natoa zaka kwenye madhabahu mahali hapa, huduma ya Kristo. Ingia hiyo nadhiri. Alafu baada ya hapo Mungu atakufungua. Akikuinua tu anza kutoa, utaona mambo yako yanaenda. Huli tena kwa jasho. Nawaambiaga watu kula kwa jasho ni laana. Ndio. Ukiangalia habari kwenye Mwanzo ile 1 sura ya kwanza na sura ya pili, Mungu akamuumba mtu ambaye ni Adamu, alafu akamchukua akamuingiza katika bustani ya Edeni. Adamu hakuwahi kula kwa jasho Edeni. Adamu hakuwahi kuishi maisha ya shida Edeni. Baada ya kukosea kula mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, baada ya hapo Mungu ndo anamlaani, umelaaniwa wewe katika ardhi. Ndio akamtoa akaambia kwamba utakula kwa jasho na mke wake atazaa kwa uchungu. Kula kwa jasho ni laana. Lipi?
Kwa kuzifuata formula, kanuni za Mungu ambazo ameziweka. Kwa cha kwanza unaangalia, unatoa? Yes. Je, unatoa kwa kiwango sahihi? Jibu ni ndio. Haya. Je, unatoa mahali sahihi? Ni mahali ambako Mungu alikufungua kiuchumi? Kama maombi nimekuombea mimi hapa ukafunguka, maana yake unatakiwa utoe hapa, sio kwingine, utoe hapa. Ukitoa sehemu nyingine, kwingine huko sio sehemu sahihi. Yaani sasa na mtu ambaye anaumwa akaenda akatibiwa labda pale Muhimbili, lakini akalipa bili pale Regency Hospital. Au mtu ambaye anaishi hapa Arusha ameumwa akaenda kutibiwa Mount Meru, alafu zile fedha za malipo bili analipia Kaloleni Hospital. Ni vitu viwili tofauti. Umeombewa huduma ya Kristo, unafaa utoe zaka yako huduma ya Kristo. Ndio mahali ambapo Mungu amekupangia. Kwa hiyo unaangalia mahali. Ukiona kweli unatoa vizuri na mahali sahihi, unaangalia kiwango chako ni sahihi, jibu ni ndio. Kama haya matatu yote yako sahihi, tunakuja kwenye matumizi yako. Matumizi ya ile mali unaitumiaje? Mungu ana uwezo wa kufunga usifanikiwe kwa sababu ya matumizi yako ya fedha ni mabaya. Kuna watu hapa zaka mnatoa, tena zaka kamili, mahali sahihi, lakini matumizi yake ni mabaya. Mungu anafunga hata uombeje, hata uombe vipi, hufunguliwi. Kwa nini? Kuna mtu akipata fedha ndo anahamia baa, ni kulewa yeye. Kuna mtu akiwa na fedha ndo anakwenda kupiga mke wake, au anamuongezea kimada, anamuongezea mke mwingine. Mwingine basi akiwa na fedha ndo anakwenda kuwafunga wengine mahakamani, kesi fungwa. Mwingine akiwa na fedha ndio anaanza kuwatukana watu. Mwingine akiwa na fedha ndio madharau. Mungu anakufungia. Hata kama unaomba kwa sala ipi, Mungu anakufungia na kublock. Kwa nini? Matumizi yako ya fedha ni mabaya. Wakati kumbe matumizi yako ya fedha au ya mali yako inatakiwa yaendane na moyo mwema. That's why akasema Yesu, watu waanze kushika mambo ya adili na upendo wa Mungu, alafu watoe zaka, ndio Mungu atawabariki. Kwa hiyo nikwambie tu wewe ambaye una shida ya uchumi, kanuni ni hiyo. Shika kuwa na moyo mwema, alafu toa zaka. Tatu, shika ibada. Shika ibada. Kuwa na moyo ulio mwema, toa zaka, shika ibada, unafanikiwa. Ukiwa na moyo mwema, zaka hautoi, hali yako ni mbaya tu. Moyo mwema, zaka unatoa, ibada haushiki, utoboi. Uwe na haya matatu: moyo ulio mwema, utoaji wa zaka, ibada. Tatu hizi lazima ufanikiwe katika maisha yako. Basi naomba nikuombee tu wewe ambaye muda huu unaniangalia, Bwana akufungue katika uchumi, Bwana akuinue. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba, naomba kwa ajili ya huyu kijana ambaye muda huu ananitazama, hana kazi. Mwingine Bwana Yesu muda huu ananitazama, kazi zake haziendi vizuri. Mwingine muda huu hapa ananiangalia, biashara yake imefeli. Baba, naomba sasa ukamfungue katika jina la Yesu. Bwana Yesu, pia niko mbele za uso wako kwa ajili ya huyu mama, huyu kijana, huyu mzee, huyu kiongozi ambaye hali yake ya uchumi imekuwa ni mbaya na anahitaji Bwana Yesu umfungue. Baba, ndani yake ameweka nadhiri ya kwamba ukimfungua kwa madhabahu hii ya huduma ya Kristo ataachilia zaka yake katika madhabahu hii. Nami naomba saa hii ya leo Baba ukamfungue, ukamfungue. Nami kwa mamlaka nilizopewa na Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kufungua, funguka kwa damu ya Yesu. Funguka kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa naamuru mazingira yafunguke kwa damu ya Yesu. Ninaamuru connection, ukapokea connection, ukapokea muunganiko wa kiuchumi. Naachilia roho aliye mwema katika nchi, roho aliye mwema katika mtaa, roho aliye mwema katika kampuni, roho aliye mwema sokoni, roho aliye mwema kapite sasa, akuunganishe na wateja, akuunganishe na tenda, akuunganishe na biashara, akuunganishe na ajira katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na kutamkia upokee ajira. Kuanzia sasa na kutamkia upokee biashara, upokee tenda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haleluya, Amen. Bwana akubariki sana, Bwana akuinue sana pale ambako basi utainuka. Namba zetu za utoaji wa zaka ziko hapo pamoja na akaunti yetu. Tuna akaunti kule NMB pamoja na benki ile ya Equity Bank, akaunti ziko hapo. Basi utatoa sadaka yako hapo na Mungu atakuinua. Bwana akuinue na kubariki.